Hello mpendwa, karibu tena siku ya leo katika neno la matumaini linalosema sema maneno yenye imani. Maneno yana nguvu, yanaweza kujenga, yanaweza kubomoa. Na kutia moyo leo, sema maneno yenye imani. Maneno yenye imani ni maneno yanayoashiria kubarikiwa, yanayoashiria kukubaliwa, yanayoashiria kukubali kwa lolote ambalo umeambiwa. Maneno yenye imani yanaondoa mjadala. Maneno yenye imani yanaondoa hasira. Sema maneno yenye imani. Nasema hivyo kwa sababu wengi wetu tumejikuta tunaambiwa maneno na tunakuwa tunayajadili. Wengi wetu tumekosa watu wa kuwa nao karibu kama wenzi wa maisha kwa sababu tumekuwa tukiwa na shaka na hayo maneno. Siku zote toa maneno yenye imani. Nawaletea kisa kifupi cha binti teenager, binti mdogo lakini aliteka himaya ya mbinguni kiasi kwamba kikao cha mbinguni kilimchagua kuweza kubeba mtoto anayeitwa Yehoshua, yani Yesu ambaye ni mkombozi. Huyu binti alifundishwa tangu udogo wake namna ya kuweza kumjibu mtu kwa imani. Anaitwa Mariamu, tena kwa jina lingine, kwa sifa alikuwa bikra. Alikuwa bado hajahusika katika mambo ya kimapenzi, na kiasi kwamba huyu alipewa jukumu zito na malaika. Siku moja alimtokea na kumwambia, Mariamu, utapata mimba kupitia Roho Mtakatifu. Nasoma hivyo katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 38, nasema Mariamu akasema, tazama, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akamwacha. Aliambiwa maneno ambayo angekuwa mwingine angeuliza kwa nini? Kwa nini mimi? Haijawahi kutokea. Mimi bado sijui hayo mambo, mimi ni mdogo. Lakini yeye alisema kwa uthabiti kabisa, na iwe kwangu kama unavyosema. Alijibu kwa imani, alitoa maneno yenye baraka, alitoa maneno yenye imani. Nataka nikwambie siku ya leo, sema maneno yenye imani. Hata kama hujui itakuwaje mbele, sema maneno yenye imani. Pale kazini kwako, sema maneno yenye imani. Kwenye biashara yako, tamkia watu maneno yenye imani. We ni mchungaji kwenye kanisa lako, tamkia watu baraka, watu wapokee baraka. Watu wengi wanapokea laana. Hebu nataka nikwambie, hata kama unajua kuna mtu ni mtesi wako, mpe maneno yenye imani. Maneno yenye imani yanavunja kuta za ibilisi, yanavunja uadui, yanaleta ukaribu, yanaleta urafiki. Nataka nikwambie, sema maneno yenye imani. Kwa namna hiyo, Mariamu alihisi na akajua kabisa hili sio la mjadala, kwanza limetoka kwa Mungu. Akasema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Sema maneno yenye imani. Je, unakwazika? Mpe maneno yenye imani mwenzio. Mpe maneno ambayo yataleta amani moyoni mwake. Nataka nikwambie, kwa namna hiyo utabarikiwa. Utakuwa kila siku watu wanakufuata, watu wanakusikiliza, watu wanataka waweze kuona maneno yenye imani, kwa sababu kwa kipofu ambaye anaona giza, mpe maneno ya matumaini. Kwa kiziwi ambaye anasikia vurugu, mpatie maneno ambayo yatazibua masikio yake. Kwa mtu ambaye haoni chochote, Bwana mpatie mwanga wa maisha. Nataka nikwambie utakumbukwa. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa kuwa utatupatia maneno yenye imani katika vinywa vyetu, ili tubariki wengine, ili tusaidie wengine, wale waliokata tamaa waone nuru. Kwa jina lako Yesu, amen.